Mtazamaji wa Bongo5 TV, bila shaka mbele ya kamera unaye Afande Sele. Huyu ni miongoni mwa hadhina katika mziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia katika tasnia nzima ya mziki ambia ufalme wa rhymes miaka ya nyuma, lakini na ngoma nyingi ambazo zimekuwa hit song. Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, ameinspire vijana wengi sana kufanya mziki, lakini life yake iko kawaida kabisa. Ni msanii ambaye anaishi maisha yake, sio nini wala sio mambo mengine. Tumemtembelea Morogoro nyumbani kwake kwa ajili ya kupiga naye story mawili matatu, na yeye amejitengenezea kama kitu kijiji hivi na maisha yake. Brother Afande, mambo ni aje?
Bana, poa poa Yasini, poa poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema mdogo wangu, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Bongo5 wako vizuri sana. Kitambo hatuonani, sasa hivi umekuwa na rudi chache sana Dar es Salaam.
Kabisa kabisa, mambo yamekuwa mengi sasa, mambo ya mziki tena sio kama zamani. Kwa sasa hivi ni masuala mengine ya kimaisha. Kwa mara nyingine kwenda Dar es Salaam lazima uwe na jambo la kwenda kufanya. Hauwezi kwenda tu kama vile unaenda tu lakini zamani ilikuwa busy Dar es Salaam kila siku sababu ndio mziki unapotokea. Ila kipindi hiki kidogo imekuwa tofauti. Tumejikita na masuala mengine ya majukumu ya kifamilia, umri umekwenda, mambo yameongezeka. Ili mradi kwamba ukimwona simba kaja mjini ujue amefugwa, lakini hawezi kuja bila sababu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay. So muziki sasa hivi kidogo umepumzika kabisa, ama maana sikuonioni zile harakati ambazo ulikuwa nazo zamani, ama ni uzee pia?
Hapana, umri bado utaturuhusu kwa sababu leo tukisema umri kina Snoop Dogg ameanza kuimba toka sisi tuko nursery school, kina Dr. Dre, lakini mpaka leo wanaimba mziki wa aina yetu. Ila nafikiri mazingira yetu pia yanachangia kufanya sisi tukae pembeni mapema, lakini sio mazima. Tunakaa pembeni kwa muda, unasoma upepo kwamba watu wanahitaji kitu gani, unafanya kile ambacho kinaendana na hadhi yako na heshima yako, kwa sababu kwa sanaa ya kipindi hiki ukisema ushindane ukurupuke kuimba wanavyoimba wadogo zetu au watoto wetu sometime unaweza kujikuta kwamba unapoteza ile heshima ndogo uliyojijengea kwa miaka mingi, inapotea kwa haraka, kwa sababu tunataka na wewe ufanane na wadogo zetu wanaofanya sasa hivi. Kwa kidogo unaangalia target, nataka nifanye mziki wa aina gani, kwa sababu ya watu gani, ili baada ya hapo heshima yako iendelee kuwepo. Ndio maana unaweza kuona kwamba wimbo wa mwisho wa kikawaida ambao nilifanya ni wimbo wangu wa Bila Marekani. Na umeweza kuona kwamba tofauti yangu na watoto wa sasa hivi imeonekana kwamba ni wimbo pekee ambao umeweza kupostiwa na ubalozi wa Marekani katika muda mfupi, ukatolewa maelezo ukiwa katika audio tu, lakini tayari nilipotoa tu niliweza kufikisha ujumbe wangu kwa wahusika, kwa maana taifa kubwa duniani ambalo limeshika dunia, kwa maana Marekani. Wakasikia Afande Sele kaimba nyimbo mpya Bila Marekani, wakausikiliza, wakatafsiri, wakauelewa, na kama itoshi kupitia ubalozi wao wa Marekani nchini Tanzania wakauposti ule wimbo, wakautolea na maelezo. Kwa mimi binafsi nadhani najaribu kufanya kile ambacho kitaendelea kulinda heshima yangu, sio kwenye jamii yangu pekee, bali dunia nzima iendelee kuamini kwamba Afande Sele hata kama kesho hayuko duniani, alikuwa ni mtu ambaye ana mawazo chanya na mawazo makubwa sana katika jamii ambao kidogo ina uduni wa kufikiri, lakini mimi nimeweza kujionyesha kama naweza kufikiri mambo makubwa zaidi. Lakini baada ya hapo nimekuwa busy na nyimbo zangu zingine za kiharakati. Kwa mfano mimi sasa hivi ni balozi wa mazingira na masuala ya maji. Kwa hiyo nimejikita huko, nimeimba wimbo wa mazingira ambao ndani yake unaona kuna sauti ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia unaisikia, na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango unaisikia, na kitu ambacho nadhani bado naendelea kuwa mtu ambaye anafanya vitu tofauti, kwa sababu hakuna msanii ambaye kashawahi kupostiwa na ubalozi wa Marekani akatolewa maelezo. Kama ingetokea kwa msanii mwingine wa Bongo ambaye sasa hivi pengine ingekuwa ni habari kubwa sana. Kwa sababu ni Afande Sele haikuwa habari kubwa, lakini tayari mimi kwangu ni proud kwa sababu kama ubalozi wa Marekani ambao unamwakilisha rais wa Marekani na raia wa Marekani hapa unaweza kuposti wimbo wangu kutolea maelezo, maana yake ni kwamba taifa la Marekani linaelewa uwepo wangu, ikulu ya Marekani inaelewa uwepo wangu, kama itoshi ni raia wa Marekani wanafahamu kuna mtu anaitwa Afande Sele. Kwa hiyo mimi baada ya hapo nimeendelea kujikita kwenye masuala ya msingi kama hivyo mazingira, maji, nimeimba nyimbo kuhusu masuala ya kisheria, mimi ni mdau pia wa mahakama kwa maana ya haki, nimeimba pia nyimbo zinazohusu masuala mengine mengi ya kijamii, lakini sio rasmi kwa maana kwenye biashara ya mziki. Kwa bado nipo kwenye mziki na nipo sana tu, kwa sababu mziki sio kama mpira wa miguu au mchezo mwingine wote au ngumi kama unaweza kustaafu, hapana. Bi Kidude amekufa anaimba, na leo kina Burning Spear kule Jamaica mpaka leo anaimba kwa na miaka 80 si mingapi. Kwa bado tupo Yasini, lakini sio kwa spidi ile ya zamani.
Okay. Okay. Lakini unatamani siku moja uachane kabisa na mziki?
Sio rahisi kwa sababu hii ni wito wangu, kwa sababu hata hapa mwenyewe mmekuja tunaongea vitu vingi, lakini mziki ndio umewaleta, kwa sababu bila mziki hamna ambaye angenifahamu. Mziki ndio maisha yangu, kwa hiyo sitegemei kuachana nao, labda pale ambapo pengine Mwenyezi Mungu atapoamua sema bwana leo Afande Sele kafungwa mdomo, kwamba leo kaondoka duniani, nitasema hapa mziki nimeuacha. Ila kipindi hiki nikipata wasaa wa kufanya kitu nitafanya. Sasa mimi kwangu mziki sio riziki peke yake. Mziki mimi pia ni eneo la kutoa elimu, kuibadilisha jamii yangu, na ndio maana si ajabu juzi nilikuwa Dar es Salaam kwenda kuchukua tuzo yangu ya I Change Nation, tuzo ya kimataifa kabisa ambayo imetolewa Marekani, ya kwamba ni mtu ambaye nimeweza kubadilisha jamii kwa mambo mengi lakini kupitia mziki. Kwa hiyo siwezi kuacha mziki rahisi, isipokuwa nikiona jambo fulani haliko sawa au natakiwa nilipongeze, nitalipongeza, ambalo haliko sawa nitalizungumza, lakini sio kwa spidi kama ya zamani. Mziki ni sehemu ya maisha yangu, mziki ni mapigo ya moyo, yani hata binadamu yote, hata viumbe, moyo unapopiga ki ki ule ni mziki. Kwa hiyo mziki huwezi kuuacha mpaka moyo wako utakaposimama.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini ukiangalia harakati ambazo umezifanya kwa miaka nenda rudi, tunaweza kusema umekulipa vile inavyotakiwa?
Sio rahisi, au hujanilipa hata kidogo tuseme. Mimi ndo nautumikia tu. Kama ungenilipa nadhani hata nyinyi mngekuta mazingira tofauti ninapoishi. Lakini nipo hivi kwa sababu muziki wangu umenifikisha hapa. Siwezi kusema hujanilipa kabisa, umeniongoza kiasi fulani. Ndio maana leo naweza kusema naishi nyumbani, watoto wangu wamesoma, wamemaliza, kina Tunda wana degree sasa hivi za vyuo vikuu, kina Sanaa, kina Majani wanasoma sasa hivi shule nzuri. Ni kwa sababu mimi napambana kupitia muziki, lakini kwa maana kunilipa kabisa, kunilipa sio sahihi kusema umenilipa, kwa sababu sio hadhi yangu. Kwa mtu ambaye kama mimi ambaye taifa linanitambua, mtu pekee ambaye niliwahi kupigia saluti na rais wa nchi kama Magufuli, rais ambaye alikuwa yuko front sana, kila alinipigia saluti. Rais Dr. Samia ametambua uwepo wangu ninapokuwa sehemu yoyote, na kama itoshi dunia kwa maana kupitia Marekani, ubalozi wa Marekani umetambua kwamba huyu na Afande Sele yupo. Haikupaswa niwe hapa nilipo kwa maana masuala ya financial, ila mazingira yetu yalikuwa yamechelewa kwenye swala zima la haki za wasanii, kututambua, kututhamini kidogo imekuwa ni ngumu. Ndio maana kwa hata mimi niko Morogoro toka nimeanza muziki nimeinspire wengi kama ulivyosema, ila huwezi kuona hata barabara ina jina langu, hata pengine jengo lina jina langu, yani hamna. Kwa thamani yetu sisi ipo kwa watu, lakini sio kwa mamlaka. Tuseme mamlaka bado na hazijatuwekea mazingira mazuri ya kuweza kuishi kwa majina yetu na mchango wetu. Labda tutakapokufa watakuja kutambua, lakini sasa hivi kusema kweli haujatulipa muziki, tunaishi maisha yale yale tu ambayo tulikuwa tumenao toka zamani. Ndio maana tunajihusisha na vilimo na mambo kama hayo, sio kama wenzetu ukienda pengine wa Nigeria huko au wenzetu wa nje ambao wamefanya muziki kama sisi, wameheshimisha jamii zao, wameinspire watu kidogo, wana maisha tofauti na sisi. Yeah.
Okay. Inakera sana hiyo.
Inaumiza sana, inafadhaisha sana, kwa sababu unaweza kuona maumivu kiasi gani kwamba wako watu ambao hawana mchango wowote. Mtu kapata tu ubunge kwa zali za mentali kwa miaka 5 anakuwa bilionea, anaishi maisha yake, anafanya mambo makubwa sana. Lakini sisi tumetumikia nchi kwa miaka mingi kuliko hata wabunge, hata hao viongozi wa kitaifa, lakini bado maisha yetu ni duni kwa sababu hatujawekewa mazingira ya kupata kile ambacho tunastahili kupata. Mtu anaweza akaiba simu tu ya kitochi barabarani pale, akapelekwa polisi, ikaonekana ni habari kubwa, lakini mtu anaiba mziki, anadhulumu wanamuziki, anafanya vitu vingi kwenye mziki, lakini hashughulikiwi chochote. Hamna sheria yote ambayo inatulinda zaidi ya maneno tu ya mtaani kwamba bwana wanamuziki watafanya hivyo, watafanya vile, lakini kusema kweli hatujawekewa mkazo sana kwenye kuhakikisha kwamba tunapata haki zetu. Inaumiza, inakera, inafadhaisha, inaaibisha, ila kwa sababu tu ndio nchi yetu tunasema fumilai, tuendelee kumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay. Hamjawahi kufikiria labda kufungua kesi ya dhidi ya labda jamhuri kwa kushindwa kulinda kazi zenu nyie kama wanaharakati, kwa sababu wao ndio walitakiwa walinde, ama unahisi nini?
Sasa niseme kwa ukweli, mimi natazama kwa jicho la tatu sana kwamba na mfumo wetu hauturuhusu kufika huko, sababu unafahamu kwamba mambo yote yanategemea na katiba inasemaje na uwajibikaji ukoje. Hii katiba yetu kama unavyoiona, kama mziki bado inaonekana kama ni kitu cha anasa tu, sio jambo rasmi. Kwa hiyo unaweza ukafungua kesi lakini baadaye ukajikuta umeshindwa kesi kwenye mazingira ambayo hujategemea, kwa sababu katiba yetu haitupi nafasi ya kufanya hivyo vitu vyote. Ndio maana wakati mwingine tukipata nafasi tunaomba kuwa na katiba mpya ambayo itatoa maelekezo mengi, sio kwa ajili yetu, hata kizazi kijacho kiweze kudai haki. Pengine sisi ni kama vile mbuzi wa kafara, lakini watakao kuja tunapenda wapate haki zao. Ingawa tunashukuru kipindi hiki angalau wasanii wanaishi kwa maisha yao, wanafanya kazi ndogo, wanapata hela nyingi kwa sababu mambo mengi yamefunguka. Lakini kwa sisi kusema kweli kwenda kushtaki ni ngumu, bado mazingira yetu kama taifa hatuelekezi kufanya hicho kitu. Yeah, bado.
Okay. So nje ya mziki ni tukiachana mziki, lakini pia zile shughuli ambazo zinatokana na mziki, unalima pia ama ni shughuli gani pia unafanya?
Of course tunafanya kilimo Morogoro, of course ni mji wa kilimo. Tunafanya kilimo maeneo tofauti ya mji wetu. Na kama itoshi tunajishughulisha na masuala mengine madogo madogo kama nilivyokuambia, na mambo ya kutunza mazingira.
ambao kwa kiasi fulani unaweza kupata riziki ndogo ndogo kutoka kwa serikali labda au na wadau ambao wanathamini kazi yako. Ila kifupi ni kwamba tunaishi maisha yetu, labda tuseme tunamalizia keria zetu kwa mtindo ule ule ambao tunamalizia maisha yetu, kwa maana kuridhika na kile ambacho tulichonacho na mahali ambapo tupo, kwa sababu ndivyo tulivyo na hali halisi ya nchi yetu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo madogo madogo yakitokea tunafanya, lakini sio rasmi, sababu nao wanahitaji mtaji vile vile. Kilimo huwezi kwenda kulima kwa sababu tu una nguvu, hapana. Kilimo kimebadilika, tabia nchi imebadilisha mambo mengi, inatakiwa uwe na nyenzo, uwe na mtaji, uwe na capital. Lakini sisi kusema kweli hicho kitu bado hatujakipata. Kwa hiyo tunafanya kilimo cha kienyeji tu, kwamba unapata ukiamka asubuhi hauna malaria, hauna mafua, unashika jembe na kwenda kulima. Ukipata nguvu kidogo unachukua trekta, lakini bado hatujaenda mbele kwa sababu nguvu ya kufanya hivyo kicapital hatuna.
Okay. Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao mmekuwa mna mtazamo tofauti kwenye vitu vingi vingi ambavyo vinaendelea. Kuhusiana na Olympic mmekuwa na mtazamo pia tofauti nimeona.
Yeah, ni kweli.
Ingawa kuna mengi, Olympic hii imekuwa tofauti na Olympic nyingine zilizopita kwa sababu kuna errors nyingi sana zimetokea. Kwa upande wako una nini unaona kupitia mashindano ya kidunia ya michezo?
Mimi mtazamo wangu siku zote ni chanya, ingawa sometime kwenye jamii yetu unaweza usieleweke kwa urahisi kwa kizazi hiki kilichopo, kwa sababu lazima tukubali jamii yetu bado ipo kwenye ukungu sana. Watu wengi bado wanaishi kwenye ujinga. Kwa mimi natazama Olimpiki kama ni fursa kubwa sana kwa taifa lolote duniani. Na ndio maana bila shaka hata mataifa ambayo yamefanya maendeleo makubwa kama unaona China, Marekani, mataifa mengine hata kama Urusi mwaka huu pengine hawamo kwa sababu ya kuwekewa vikwazo kutokana na ile masuala ya Ukraine, lakini mataifa makubwa makubwa hata mataifa ya kawaida ya Afrika yanawekeza sana kwenye Olimpiki kwa sababu pale kuna michezo mingi mingi na ya kila aina ambayo sisi pia tunaiweza. Tuna watu wanapigana ngumi, kuna mambo ya kurusha tufe, si kufanya vitu vingi, michezo mingi hata ile ya kijinga pale inafanyika na inasababisha taifa kujitangaza, kuonekana. Lakini bahati mbaya sisi tumekuwa na focus ndogo sana kwenye masuala ya michezo, ingawa tuna wizara, tuna viongozi kwenye wizara, tuna mabunge, tuna watu, lakini tumefocus kwenye interest zetu. Unaweza kuona nchi nzima tunasema tunapenda mpira, lakini mpira wenyewe sio kwa nchi nzima, tunapenda Simba na Yanga tu. Kwa hiyo uwekezaji wetu na jicho letu liko sehemu ndogo sana, na kwa sababu Simba na Yanga ni kwa vile kuna maslahi ya kisiasa hapo, kuna maslahi mengi ambayo watu wanapata ambao hayahusiani na maendeleo ya nchi kiujumla. Kwa mimi natamani kuona Olympic, nikitazama hata leo hii inaniuma. Mimi ni mdau wa michezo. Unaweza kukaa hata siku 4 5 usione Tanzania bendera ikipeperuka kwa mchezo wowote. Hata michezo ile ya kurukaruka tu bado Tanzania haimo. Kwa mimi nadhani ninatamani kuona nchi yangu ikiacha jicho la unafiki na kujishebedua, kwa maana tunapenda mpira lakini tunatazama upande mmoja tu wa Simba na Yanga ambazo na zenyewe vile vile sio kama tunapenda ziendelee. Tunataka Simba na Yanga tuzitumie tu kwa maslahi yetu, lakini sio kama zifike mbali, kwa sababu kama tulikuwa na shida Simba na Yanga zifike mbali, ni aibu kwa timu ambazo zina miaka zaidi ya 50 kwenda mbele, hata viwanja vya kuchezea hazina. Timu ambazo zina miaka zaidi ya 50 lakini hazijawahi kuchukua hata kombe la Afrika, hata kufika kwenye ile rekodi ambazo dunia itaiona kama hii ni Simba, hii ni Yanga. Imebakia ni humu ndani tu, na kwa kiasi kikubwa unaweza kuona kama ni za kisiasa, kwa sababu hata kwenye ushindi wa Simba na Yanga unaweza kuona kama mimi ni Simba, lakini naweza kuona sometimes timu yangu inashinda, lakini mimi nakataa ule ushindi, kwa sababu kama tunatumia nguvu ya jina, rushwa ni nyingi, kununua michezo hata midogo midogo. Nashangaa timu kubwa kama Simba na Yanga imewekeza hela nyingi kwenye usajili, mapro kibao, lakini bado inatumia bado rushwa kununua mechi kwenye timu ndogo kama JKT za kina Masau Bwire, unanunua mechi kwenye timu ndogo ndogo za kama Mtibwa. Ni kwa sababu tu haijathibitishwa, lakini unaweza kuona kwa macho yako magoli ambayo unasema hili sio goli.
Lakini haijawahi kuthibitishwa hizo vitu.
Unajua vitu vingine wanasema huwezi kuuliza tupu za mbwa kama unauona mkia, wanasema hivyo. Na vitu vingine za kusema kama huna haja kusema huu ni ushahidi moja, lakini kuna unaona hii kweli, hii kweli ni kweli. Lakini pia ushahidi mwingine, je, kimataifa zinafanya nini? Inaweza kuwa inashinda mechi nyingi hapa nyumbani nyingi nyingi, lakini ikienda nje fasta imetolewa. Ni kama huku nyumbani kuna ununuzi wa mechi, na sisi tunafahamu hata viongozi wa timu wanajua mambo mengi yanafanyika nyuma ya pazia. Kwa kwangu mimi Olympic nitamani kuona, ukiona riadha umuone Mtanzania yuko pale, ukiona siku ruka wako vijana ambao huko mtaani kwetu wana vipaji, lakini bahati mbaya ile sera yetu ya michezo haitekelezi hayo masuala. Lakini kama itoshi, pia viongozi wenyewe hawana utashi wa kuona kama wanasaidia michezo kiujumla. Wanasaidia michezo pale anapohisi kama hapa nitapata nguvu ya kisiasa. Hata hapa katikati mambo ya ngumi yamewekezwa sana mambo ya ngumi, lakini bado unaona kama ili kumsaidia bondia wa mkoani, kiongozi anataka naye aonekane naye ana jambo fulani litamsaidia kisiasa. Kwa mimi kwangu nadhani ni kama kwenye michezo tumefeli kiujumla, kwa sababu hata kile ambacho tunakipenda hatukisaidii, kwa maana hizo Simba na Yanga. Na inakuwa ni aibu, unaona kama pengine mbunge labda Morogoro mjini au mbunge wa Njombe au mbunge si wa Iringa au mbunge si wa mkoa gani Anaweka nguvu sana hata kukodisha magari makosa ya watu kwenye jimbo lake waende kwenye hizi siku zetu za Simba Day, si Yanga Day, lakini pale kwenye mkoa wake au kwenye jimbo lake kuna vijana na vipaji vya mpira pale, vipaji vya michezo mbalimbali, lakini haweki nguvu yoyote, ni kwa sababu anaona haitomsaidia kisiasa. Lakini ukweli ni kwamba tayari mimi naamini michezo ni kiwanda, ni ajira. Kwa mfano sisi tumefanya mziki tukasababisha ukawa kiwanda cha kuzalisha ajira. Leo kuna mabilionea kwenye mziki, ni kwa sababu sisi tulipambana. Kwa hiyo nitamani kuona na viongozi wa kisiasa kwenye maeneo yao wakiweka nguvu kwenye timu zao za nyumbani. Lakini ni rahisi leo ile slave mentality kwamba tumekuwa na utumwa, kwamba tukiamini mpira ni Simba na Yanga tu. Kwa hiyo leo ni rahisi kuona mtu wa Manungu Mtibwa wanachangishana pesa wakati Mtibwa akicheza na Simba na Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro, watu wa Mtibwa wanatoka Costa 4 5 kuja kuizomea Mtibwa ya kwao ikicheza na Simba na Yanga kwenye mji wake, kwenye uwanja wake, bila kujua kwamba kupitia ile Mtibwa ndio wanaiona Simba na Yanga inakuja. Simba na Yanga haiwezi kuja kama hakuna timu nyumbani kwenu. Kama hakuna Majimaji Songea, Simba na Yanga haziwezi kwenda. Ila kama haitoshi, ile Majimaji au ile Mtibwa ndio inaweza kuchangia vijana wa eneo lile kama Morogoro wakapata kucheza mpira wakaonekana. Leo kuna Dickson Job na dogo zetu kina Kibwana si nani wametokea Mtibwa, wametokea timu za mtaani hapa kwetu wakaonekana na Simba na Yanga na wanasaidia taifa. Lakini ujinga ni ule kwamba unawezekanaje kwamba nyinyi watu wa mkoani kwenu mnakusanyika kuzomea timu ya nyumbani kwenu ikicheza na timu ngeni? Kama ile Mtibwa ni kiwanda cha ajira, maana yake moja kwa moja ni kwamba mko tayari kuua kiwanda chenu cha ajira za watoto wenu pale mtaani kwenu ili muweze kuneemesha kiwanda cha mji mwingine kwa ajira za watu wengine kule ambapo sio watoto wenu, pengine hata ni watu wa nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi kuna vitu vingi vya kubadilika ambavyo tuweze kuvifanya ili kuweze kunufaisha jamii nzima, kwa maana kwamba kuweza kufanya kile kitu kiwe ajira moja kwa moja. Leo Majaliwa amewekeza Namungo pale hela nyingi tu ili wale watu wa Namungo sio wapate burudani, bali mzunguko wa pesa pale uwepo, sababu hata Simba na Yanga zikienda pale na timu nyingine kupitia Namungo, mama ntilie watauza, si bodaboda watafanya kazi, bajaji watafanya kazi. Lakini sivyokuwa bahati ni kwamba watu wa eneo lile bado wana ile kitu ile kasumba, ule ni utumwa ambao mimi naamini na ukataa sana kuamini kwamba ili uwe mpenzi wa mpira ni lazima ushabikie Simba na Yanga. Leo ukiuliza kule Kigoma ni wangapi wamenunua jezi ya Mashujaa, utaambiwa hata 10 hawafiki. Lakini Kigoma nzima inapambana kununua jezi za Simba na Yanga kwa sababu tu ya kuchambana, wala sio kwa sababu maendeleo, kuchambana tu, kuchambana tu kwa sababu si ni kitu gani. Lakini mimi naamini bado tuna nafasi ya kufanya uwekezaji kwenye michezo mingine mingi. Kuna watu wanakimbia riadha, kuna watu vitu vingi kama ilivyokuwa zamani, kulikuwa na umishumta, umeseta, vipaji vinazaliwa pale. Leo mimi ninavyoongea na wewe hapa mbele pale kuna ukuta umevunjwa, ile nyumba kupisha barabara. Ni nyumba ya mjomba Zamoni Mogera. Alikuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira. Hapa kulikuwa na mlamu wangu Ali Bushiri. Hao wote walitokea kwenye timu za Morogoro, kulikuwa na Tumbako, kulikuwa na Mseto, ziko hapa zinafanya vizuri, wanatokea wanacheza mpira, wanakwenda kimataifa, wanasaidia taifa, wanasaidia hizo Simba na Yanga, wanawataka kwa hela nyingi, wanapeleka uchumi majumbani kwao, wanawekeza kama hivi. Lakini bahati mbaya hiyo hali sasa hivi haipo. Sasa hivi leo Morogoro ina vipaji vya kila, lakini timu haina. Umeelewa bwana? Iko timu yetu ya Mtibwa Morogoro kina yenyewe inasuasua, hata haina uwekezaji unaoeleweka kwa sababu tu tumefocus eneo moja tu kama la Simba na Yanga ambazo hata Olympic hatuonekani. Kwa kwangu mimi nadhani kutokuonekana Olympic, nyimbo ya taifa kutokupigwa Olympic, kutokuchukua medali ya Olympic, maana yake ni kurudi nyuma na kuonekana kwamba ni taifa ambalo limejifungia ndani, halina focus, watu hawana mawazo ya mbele, watu wana mawazo ya karibu sana. Yaani akili zetu kama zimeganda kwenye eneo moja tu kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. Kwa hiyo kwangu mimi Olympic ni elimu, Olympic ni uchumi, Olympic ni kila kitu, lakini bahati mbaya hatufikirii hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Shukrani sana. Bado una ndoto ya kugombea ubunge?
Of course, kwa sababu mimi natamani kwa jamii yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndoto hiyo nayo kwa sababu naamini na uwezo kusaidia jamii yangu.
Kwa Morogoro hapa.
Kwa kwetu Morogoro, sababu siwezi kugombea sehemu nyingine.
Morogoro mjini.
Kwa sababu naamini nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na ninajua maisha ya watu wa hapa. Na mimi naamini kazi ya mbunge ni moja tu, ni kwenda kupeleka mawazo ya watu wake. Yaani kwenda kuwawakilisha. Kazi ya mbunge sio kuwapa watu hela labda wafanye kitu fulani, kwa sababu mimi naamini serikali yetu ya Tanzania ina pesa nyingi sana, inakusanya kodi, na serikali yetu ina wito kusaidia jamii. Serikali yetu iko tayari kuhakikisha kwamba wananchi wanafikia malengo yao. Tunapata maji. Kwa mfano leo Morogoro sometimes kuna shida ya maji. Hapa wenyewe ninavyoongea na wewe maji kwangu hakuna. Labda siku ya pili leo hakuna maji. Lakini hapa ni Morogoro mjini. Maji yapo, ukichimba chini mimi ile bwawa la samaki hapa nimechimba kwa mkono, kuna maji. Kuna mindu pale ipo pale. Kuna mambo mengi, lakini bahati mbaya ni kwamba serikali inahitaji uwakilishi, iambiwe. Waziri Aweso yuko mbele sana kwenye swala la maji. Rais Samia akaweka nguvu sana kwenye swala la mazingira na maji. Lakini je, kwa nini Morogoro hakuna maji? Ni kwa sababu uwakilishi wetu ukoje?
Kwamba mtu anakwenda pale bungeni, unaongea na waziri kuhusu maji, unaongea kuhusu masuala ya matatizo ya watu wa Morogoro, unayazungumza, unayaeleza kwa uwazi ili serikali yatatue. Lakini kwa sababu uwakilishi wa namna hiyo hakuna, bado mimi naamini siku moja dhamira yangu inaniambia kama nahitaji niende bungeni nizungumze shida za watu wa Morogoro, sababu nazijua, nimekuwa nao, nimeishi nao na napata nao shida pamoja. Leo kuna mgao wa maji na mimi nina shida ya maji. Kukiwa na shida ya umeme na mimi nina shida ya umeme. Kukiwa na shida ya barabara, kama unavyoona barabara yetu inachongwa pale mbele, inatengenezwa kiwango cha lami. Ni bali si kupiga kelele sana. Kwa mimi naamini kumbe serikali yetu ina utashi, ina uwezo wa kusaidia wananchi, lakini bahati mbaya hakuna wawakilishi wa kweli ambao wanakwenda pale bungeni wanazungumza shida za Morogoro. Isipokuwa wako watu ambao wanaweza kusema tunaamini katika ufadhili, sio katika uwakilishi. Kwamba nikiwa na shida nitakwenda kwa Yasini mbunge wangu, atanipa hela ya kununua nguruka leo na dona na tembele nitakula, lakini kesho nitakuwa na njaa tena. Mimi natamani kuwa na nafasi hiyo ili niweze kuwafundisha watu wa Morogoro kwamba namna pekee ya kuishi ni lazima nafundishe kuvua samaki. Niwafundishe namna ya kuvua samaki. Sio mimi wakija na njaa niwape samaki wale afu kesho wana njaa tena. Kwanza kuomba ni aibu, mimi naamini hivyo. Kwa naamini kwenye kuwasaidia watu kwenye uwakilishi. Sababu mimi naiamini serikali yangu ipo, inaweza, ina utashi kutekeleza mambo. Lakini bahati mbaya inakosa uwakilishi wa kweli, watu ambao wanaweza kuzungumza shida za watu kwa morali, kwa moyo, ili serikali ikasikia ikatekeleza. Ni watu ambao wapo kwa sababu tu ukiwa na shida, yani unatumia ule ujinga wa watu kuamini kwenye kuomba badala ya kwenda kuwasaidia kile ambacho wanatakiwa wafanye, kwamba wapelekee mawazo yao serikalini, wapelekee mawazo yao kwa rais. Mwambie rais, bwana, hawa watu wa Morogoro wana shida hii na hii na hii. Mwambie spika wa bunge, bwana, sisi Morogoro tuna shida hii na hii na hii. Mwambie waziri wa maji, waziri wa ajira, bwana, Morogoro kuna viwanda vingi vimekufa. Bwana waziri wewe wa kazi na ajira kwa vijana, twende Morogoro bwana. Hebu njoo usikize matatizo ya wafanyakazi kwenye hivi viwanda vilivyopo vichache. Lakini pia twende kwenye viwanda vilivyokufa. Kuna viwanda vingi vimekufa hapa. Vilikuwa vinazalisha ajira nyingi sana, lakini leo havifanyi kazi. Kwa sababu nini? Hakuna uwakilishi wa kweli kutoka kwa wabunge wetu, labda pengine kuweza kuhakikisha viwanda vinafufuliwa na kuzalisha ajira za watu, kuondoa vijana mtaani, kuondoa panyarodi na mambo mengine. Kwa mimi nafikiri ndoto hiyo bado ninayo, lakini ni lazima watu wa Morogoro wenyewe waamke kiakili kuamini kwamba mbunge sio mtu fulani kakaa juu ya juu wewe ukamuombe. Hapana, mbunge ni mwakilishi wako, mbunge ni mtumwa wako, mtu ambaye unaweza kumfikia ukamsema ukamtuma kufikisha mawazo yako. Kwa mawazo yao nao yanategemea na mabadiliko ya akili ya watu wa nyumbani kwetu. Kama wataendelea kuwa na akili ya kuamini kwamba wao shida yao ni kupewa hela kidogo tu, labda pengine vitu vidogo vya kimwili bila kuangalia future za kesho kwa watoto wao na vizazi vyao, sitakuja kugombea kwa sababu siko tayari kwenda kuwa bilionea pale bungeni. Mimi niko tayari kwenda bungeni kuwa mtu wa kawaida, kuwakilisha watu, lakini sio kwenda kuwa mbunge ili niwe na gari kubwa shangingi, niwe na majumba kama wabunge wenzetu wa wasanii wenzetu ambao walifanikiwa kuwa wabunge. Wengi waliishia kwenda kutengeneza utajiri wao tu, hawakufikiria watu waliowapigia kura. Mimi siko tayari. Nipo tayari nife hivi nilivyoishi, ili mradi tu dhamira yangu iendelee kubaki kwenye kizazi kinachokuja, kwamba kuliishi Afande Sele katika dunia hii aliishi. Tunapita Yasini. Leo tupo, kesho hatupo. Tumeonana mara mwisho mimi miaka 10 tulifanya interview ya Bongo5. Nilikuwa pengine na miaka 40, leo mimi nakwenda tafuta na miaka 48. Kwa hiyo imepita miaka mingi. Kwa hiyo tunaenda mwishoni. Nini kitachobaki nyuma yetu? Ni kile ambacho tumekitenda, tumekisema kwa jamii yetu. Lakini mali, sijui majumba, magorofa utayaacha tu duniani, lakini fikra zako chanya, matokeo yako chanya zitabaki. Ndio maana pia nashukuru kuona kwamba pengine jamii yangu haithamini kile ninachokifanya, lakini dunia inaniona. Leo nimepata tuzo ya I Change Nation kutoka Marekani. Kwa maana wale watu wa mbali wanaona huyu jamaa huyu ana mambo anafanya dunia, anabadilisha jamii yake huyu jamaa kwa kitu fulani. Lakini jamii yangu haikuwahi kuona, hata BASATA hawajawahi kuona, hata tuzo hawajawahi kunipa. Lakini upande wa pili, kwa mimi ni yangu niende bungeni nibadilishe masuala hayo, mentality ya watu, kwamba waamini kwamba mbunge ni mtu wa kawaida, ni mtu miongoni mwao anaishi maisha yao, anayepata shida zao. Kwa bado na mawazo lakini mpaka matakwa ya watu yatimie.